Mtu mmoja alimwambia binti yake, "Chinja ng'ombe mkubwa aliyenona, andaa nyama, waalike ndugu, jamaa, marafiki na majirani zetu waje tusherehekee." Lakini binti hakutoa mialiko ya sherehe. Badala yake alikimbilia barabarani akapiga kelele, "Tusaidieni, tusaidieni, nyumba ya babangu inateketea kwa moto." Ni watu wachache tu waliojitokeza, wengine walipuuza kelele zake wakamchunia. Wale wachache waliofika walijitahidi sana kuwahi ili waweze kusaidia, lakini wakakuta sivyo ndivyo, wakakuta hakuna moto wala nini, kumbe ilikuwa ni mwaliko. Kwa hiyo wakakaa mezani wakala na kunywa mpaka usiku wa manane. Baba akamgeukia binti yake akamuuliza kwa mshangao, "Mbona ndugu jamaa na marafiki wengine hawakuja?" Binti akamjibu kwa busara, "Baba, waliokuja ni wale waliothubutu kukimbia kuokoa maisha yetu au kutaka kuokoa maisha yetu. Hao ndio wanaostahili kukaa mezani nasi. Wengine hawakuja kwa sababu walitaka furaha tu, si kushiriki maumivu yetu." Fundisho ambalo tunalipata kutokana na Motisha hii ya leo ni kuwa kama mtu haji wakati wa shida zako, usimlazimishe awe sehemu ya shangwe zako. Wanaostahili kukaa meza yako ni wale wanaokukimbilia wakati unapohitaji msaada.